Wakati mwingine mtu anatoka nje sio kwa sababu hakupendi au mridhishi, bali anataka kuexperience tu ile hali mpya tu ndio inamfanyaga aone kwamba subiri niende huko. Usikute hata uko nje hawamfikishi kama unavyomfikisha wewe. Lakini kwamba hapa si nyumbani kila siku kitandani. Hebu nikajaribu kwenye gari na nini, naye ana gari, Sudi ana gari, kwenye gari nakuja na noga, wewe kivusha tikiti hivi. Yaani kuna mazingira fulani ndio ile nasema ukishindwa kulitawala tendo linakutawala. Kuna mazingira fulani anamtawala na kumtengenezea picha ya yeye kuhitaji kustarehe kwa namna hiyo. Na haya nayasema sio kwa mtu mmoja mmoja, kwa kapu, kwa watu wawili. Mnaweza pia mkaitazama hii video nyinyi wote. Hilo ndio tatizo la Afrika. Waafrika hawapendi kuelekezwa. Yaani ukichukua hii video ukataka kumuonesha bwana wako au mume wako, atakwambia wewe vipi, nenda kwake basi. Nenda kwa mwalimu wako akakufanyia yeye basi. Wewe vipi wewe? Afu wewe kumbe atakuona malaya. Hiyo ndio tatizo sasa tunakosana na wanawake. Wanaume tukubali kujifunza, wanawake tukubali kujifunza. Na inapokuja wakati wa kujifunza katika jambo jema, shirikianeni. Mume wangu we, kuna video nimeiona. Nadhani hii video inatuhusu. Kwa hali yetu sisi na muda wetu, nadhani kuna haja ya kuupdate vitu. Na mwenzako akaiona asikujaji kusema kwamba wewe malaya ama wewe vipi umempenda nini? Akaichukulie ni kama sehemu kweli yenu ya kujifunza. Mwanaume umeona hii video unamtumia mke wako. Mbona mke wangu iangalie. Naona mshikaji kaongea kitu muhimu, kuna haja ya sisi kufanya kitu. Sio, ushanielewa? Kwa hiyo tukubali kujifunza kwa pamoja. Sio mwanamke anajifunza mwenyewe, mumeo hajifunzi. Hatuwezi kujenga. Wapo wanawake wananiletea kesi mimi. Mpaka nawaambia, naambia hiyo kesi mimi sio kuongea na wewe, mimi kuongea na mumeo. Kwa sababu mimi nikiongea na wewe huwezi kunisaidia, huwezi kuniambia tatizo, lakini anaogopa kumwambia mumewe. Sasa tunaishi katika familia ambayo kila mtu anajifunza kimpango wake. No, ifike wakati sasa tunaungana pamoja na kujifunza kwa pamoja, kwamba mke wangu kuna hii changamoto, nimemsikia huyu jamaa, nadhani kuna haja ya kutumia hii mbinu ili wote lenu liwe moja na lugha yenu iwe moja. Kwa nakushauri leo, ili somo mtafute mwenzako, mshare pamoja na mbadili mambo. Sawa sawa. Kwa hiyo leo nitaka kuongea tu swala la tendo la ndoa, kukujulisha kwamba inachosha. Kwa kama umejihisi kuchoshwa na tendo la ndoa ama kuchoshwa na mwenzako, jua kuna hayo mambo mawili. Moja, labda tendo linakuendesha zaidi. Mbili, labda mbadilishi namna mnavyolifanya hilo tendo. Kwa hiyo nikakwambia pia namna ya wewe unawezaje kuliendesha hilo tendo ili usianze kujisikia vibaya juu ya hilo tendo. Lakini la pili nikakwambia namna ya kuweza kulitamani hilo tendo ama kulifanya katika namna ambayo itawabadilishia mazingira, msilichoke kihivyo. Ndio hiyo kubadili namna ya mnavyolifanya, msifanye kwa namna ile ile wakati wote. I hope kuna kitu umekipata katika hii video. Natamani hii video isiwe peke yako, share na mwenzako, share na marafiki zako, na pia uniambie kwenye comments kitu gani